Chukua Biblia yako na daftari yako au iPad au simu unayoandikia, kisha umeweka plane mode, lakini hakikisha unapokuja kwenye ibada zetu una sehemu ya kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nitafundisha somo, andika title, nguvu inayotoka kwenye madhabahu na uwezo wake wa kuharibu. Nguvu inayotoka kwenye madhabahu na uwezo wake wa kuharibu. Alafu utanisomea kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 13. Utakaposikiliza hili somo litakufungua macho yako sana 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 sana. Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Wafalme wa Kwanza 13:1-5.
Ndio.
Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyoosha ukakatika, wala haukuweza kuurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna habari ukizisoma kwenye Biblia unahisi kama ni story tu. Madhabahu inapasuka katikati alafu inatoa majivu. Naomba niongezee sauti kidogo, sijisikii vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo tunaenda kuzungumza kwa habari ya madhabahu. Nilikuwa nashangaa, nilikuwa sijamwambia John ninachokifundisha, lakini wakati anaomba nikawa nashangaa hazungumzi na Mungu, anazungumza na madhabahu. Anaipa maagizo madhabahu. Ndio kitu ambacho tunaenda kujifunza leo. Jina la Bwana libarikiwe. Sikumwambia kwamba naenda kufundisha hili somo. Kwa hiyo kwangu mimi alipokuwa akizungumza na madhabahu, ndani yangu ilikuwa ni confirmation kubwa sana juu ya kitu ambacho Mungu anaenda kutufundisha. Lakini pia nina uhakika hili ni somo ambalo litaleta majibu ya watu wengi sana wenye maswali. Kuna watu ambao kesi zao zimekuwaga za mwendelezo, wakati raha ya vita vya kiroho ni upigane, ushinde, umalize. Vita yote ambayo haina mwisho waga haina uzuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Imagine mpaka leo tungekuwa tunapigana na Idi Amin, hali ingekuwaje? Vita huwa inapiganwa, na baada ya vita kupiganwa lazima ushindi ukamilike. Sasa nitakusomea kwa taratibu kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaokufukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma hii habari inazungumza kwa habari ya Biblia haijamsema huyu ambaye anaitwa mtu wa Mungu alikuwa ni nani. Lakini Biblia inasema tu kuna mtu wa Mungu. Biblia zingine za Kiingereza zimetamka kabisa kwamba alikuwa ni prophet, lakini hawajaweka wazi jina lake alikuwa ni nani. Na Biblia inasema huyu mtu alikuwa anatoka Yuda anaenda sehemu inaitwa Betheli. Kumbuka, this is a prophet. Kumbuka, huyu ni mtu mwenye uelewa mkubwa katika ulimwengu wa roho. Ametoka Yuda, amefunga safari kutoka Yuda, anaenda Betheli. Kama ungekutana naye njiani ukamuuliza, wewe mtu wa Mungu unaenda Betheli kufanya nini? Angekujibu, angekwambia ninaenda kuongea na madhabahu. Na yamkini usingemuelewa kwa sababu tuna prinsipo moja ambayo tunaifahamu. Watumishi wote, watu wote huwa tunaongea na Mungu. Lakini huyu mtumishi anakuja na scenario mpya. Anatoka Yuda alipokuwa, anaenda kwenye mji mwingine Betheli. Anaenda kuzungumza na kitu kinachoitwa madhabahu. Lakini angekuwa ni mtu wa kawaida tungemdoubt. Lakini huyu mtu ni prophet. Ana spiritual experience. Ana uwezo wa kuona visivyoonekanika na ana uwezo wa kusikia vile visivyosikiwa na wengine. Kwa hiyo kwa sababu ya experience yake ya kiroho, moja kwa moja inaanza kutushawishi kwamba huyu mtu alikuwa ni sahihi anapoenda na anachoenda kuongea nacho pia ni sahihi. Na akiwa anaondoka Yuda anaenda Betheli, ndani yake alikuwa anajua nini anachoenda kukiaddress, nini anachoenda kuzungumza nacho. Kwa ile safari aliyokuwa anaiendea, alikuwa anajua hatima yake ni mimi kuzungumza na madhabahu. Lakini sisi tunajua madhabahu haina masikio. Na hii itakusaidia sana. Siku zingine nikijaga nakuta kuna watu wamekaa hapa wanaomba, wanalia kwenye madhabahu hapa. Itakusaidia sana kuanzia leo. Utakuwa unaelewa madhabahu ina uwezo kiwango gani. Biblia inasema kwenye ule mstari wa pili, nisomee mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema,
No, nasoma kwanza mstari wa kwanza wote.
na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama kwenye madhabahu.
Subiri hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ametoka Yuda, lengo lake ni kwenda kuzungumza na madhabahu, sio kwenda kuzungumza na mtu, wala sio kwenda kuzungumza na Mungu. Lakini kuna kitu cha ajabu sana kinatokea. Yeye amefunga safari kutoka alipokuwa, anajua nikifika tu pale, kitu cha kwanza nitakachokifanya nitaanza kuzungumza na madhabahu. Lakini Biblia kwenye mstari wa kwanza anasema alipofika tu pale kwenye yale madhabahu, Biblia inasema naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu akifukiza uvumba. Yeroboamu alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo wakati huyu mtu wa Mungu anatoka nyumbani, mfalme naye alikuwa anajiandaa kuja kwenye madhabahu. Huyu mtu wa Mungu alipofika kwenye madhabahu akamkuta Yeroboamu ambaye ni mfalme ameshafika kwenye madhabahu. Nataka ufahamu, hakumkuta askari, alimkuta mfalme amesimama kwenye madhabahu. Na huyo mfalme alipokuwa amesimama kwenye madhabahu alikuwa anafukiza uvumba. Manake alikuwa anaachia sadaka kwenye ile madhabahu. Na ile madhabahu ilikuwa ni madhabahu ya miungu waliokuwa wanaitwa kina Baali. Kwa huyu mtu wa Mungu alikuja na neno la Mungu ambalo lilikuwa kinyume na ile madhabahu. Na ili ile neno la Mungu liweze kufanya kazi, alitakiwa akifika azungumze na madhabahu. Lakini kuna kitu kikatokea. Akiwa amefika pale kwenye ile madhabahu, ghafla akaonekanika mfalme yuko juu ya ile madhabahu. Na yule mfalme akiwa juu ya ile madhabahu akawa anafukiza uvumba. Let me give you example. Umetoka nyumbani unasema ngoja niende Rock nikaombe. Kwa mfano utaelewa vizuri. Umekuja umepaki gari yako labda hapo, umefika unaingia hapa. Tuache tu kumuona rais. Unamuona mkuu wa mkoa akasimama hapa. Na ulisema ukija unataka kuja kuomba hapa madhabahuni. Umeona tu kasimama na kuangalia au anafanya shughuli yake hapa. Most of you unaweza ukaingia hivi ukapita zako ukaenda media. Ukaja hata kuuliza jamani uko kwema? Au utakuja utafutafuta viti ili mradi tu mtafute mtu wa kumuuliza kwanza. Sasa huyu alikuwa ni mfalme. Na mfalme ni tofauti sana na vyeo vya kawaida. Vyeo vya kawaida vinafuata katiba. Mfalme neno lake lilikuwa ndo sheria. Kwa nini yule mfalme alikuwepo wakati ule? Mfalme aliandaliwa aje kwenye ile madhabahu ili kutengeneza confusion kati ya yule nabii na Mungu. Maana alichotumwa hakuja kuongea na mfalme, alitumwa kuzungumza na madhabahu. Lakini akiwa kwenye uelekeo wa hiyo madhabahu, ghafla juu ya madhabahu akamuona mfalme, na huyo mfalme anafukiza uvumba. Maanake anatoa sadaka kwenye ile madhabahu. Nisikilize. Mchawi ni matokeo ya kile kilichoko kwenye madhabahu. Unapopambana na mchawi, automatically umeshashindwa hiyo vita. Kwa sababu yule mchawi nguvu zake anapozitoa ni kwenye altar. Kuna madhabahu za kichawi. Yule mtu wa Mungu alipofika pale Akamkuta mfalme anafanya kazi ya kikuhani juu ya ile madhabahu. Yule mtu wa Mungu alikuwa very clever, hakubadilisha anachotakiwa kusema. Kitu cha kwanza alichoanza kufanya, akaanza kuzungumza na madhabahu. Nimeona watu wengi sana wakiwazunguka mabosi zao Yeriko. Bosi ni msumbufu sana, mtu anaanza kudili na bosi, anasema nitakuondoa. Watu kama watu ni matokeo wa zile madhabahu walizozikalia. Ukitaka, ndio maana hata kama mtu ana pepo, yule pepo akiombewa akafukuzwa, kama madhabahu haijaharibiwa, ile madhabahu itamtuma kakake na yule pepo. Ukimtoa kaka yake, watamtuma shemeji yake. Na ndio maana unaweza kukuta kuna cycle ya watu wanasumbuliwa sana na nguvu za giza. Kwa nini? Kwa sababu kuna madhabahu ambazo bado zimesimama. Biblia inasema huyu mtu alipofika pale kwenye yale madhabahu, kuna maneno ambayo aliyasema juu ya madhabahu. Mstari wa pili akasema, basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema. Kwa hiyo huyu mtu kafika, akamuona mfalme, akamuignore mfalme, akaachana na mfalme. Alipofika akapiga kelele akasema kwa neno la Bwana, e madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema basi mtu huyo akapiga kelele ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema. Pigia mstari yako kwa neno akasema. Akapiga kelele juu ya madhabahu akasema. Hauwezi kusema na kitu kisichokusikia. Hauwezi ukasema au ukazungumza na kitu kisichokusikia. Manake kwa kusoma hivyo tunamuelewa huyu mtumishi wa Mungu alikuwa na uhakika kwamba ile madhabahu ina masikio, ina uwezo wa kusikia. Ndiyo maana akasema. Ukienda kwenye shule ya viziwi, watu wenye ulemavu wa masikio, ukiwa unazungumza nao kuna mtu anafanya vitendo, si ndio? Wangapi wamewahi kuona hicho kitu? Kuna namna anafanya ishara zake, anapofanya zile ishara wao wanaelewa, lakini wewe unachokisema hawasikii. Kwa wakiwa wao kwa wao waga hata hawahitaji kuzungumza, wanafanya vitendo alafu wanaelewana. Kwa huwa mtu anaweza kusema na mtu kama huyo mtu ana uwezo wa kusikia. Kwa hiyo inatupa assurance kwamba hii madhabahu ambayo ilikuwa inaongelewa, huyu mtumishi wa Mungu alikuwa na uhakika wa 100% kwamba hii madhabahu ambayo ninaiongelesha ina masikio na inasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana upande wa pili wanaelewa sana hizi principle.
Wanapoamua kutengeneza ajali ya mtu, huwa wanaenda kuitamka juu ya madhabahu ile ajali, namna wanavyotaka ile ajali itokee. Hawaendi kumwambia mtu, wanaenda kuiambia madhabahu. Ukiongea na ndugu yangu mmoja, ni mwalimu kule Sumbawanga, alipokuwa anaenda kule alikuwa bado kijana na alikuwa anapenda sana wasichana. Kwa hiyo akapewa warning, akaambiwa huku ukimpa msichana wa watu mimba, ukikataa, wazee kuna namna huwa wanafanya, wanaenda kununua mahindi ya bisi, wanaenda kwenye madhabahu zao na kikaangio, wanaweka kikaangio juu ya ile madhabahu bila moto, alafu wanaweka lile hindi juu ya ile kaangio, alafu wanazungumza na madhabahu, wanaiambia madhabahu, kuanzia sasa, e madhabahu, tengeneza mawingu, tengeneza mvua, tengeneza radi, ili hindi litakapopasuka kuwa bisi, radi na kliki, huyo mtu anapigwa. Na kama umewahi kusikia hizo story, nakwambia inawezekana mvua ilikuwa hamna kabisa, ila ako kaeneo inatokea mvua ya ghafla, alafu unashangaa kuna kawingu kamekaa juu yako. Hiyo hata uwe katikati ya watu, yaani wale jamani kama sniper anakutoa wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ile madhabahu imeshasikia. Na madhabahu ikishasikia, wanajua kwamba zile madhabahu zina masikio. Ndio maana wakishasema, zile madhabahu zinakamata yale maneno, zinaingia kwenye utekelezaji. Ndio maana wazee wa mila, they are very clever. Wanamchukua mtoto, wanampaka sikio, damu kwenye sikio, kwa sikio la mbuzi, alafu wanampeleka juu ya madhabahu, alafu wanasema tumewakabidhi huyu mtoto. Ukiwepo pale utasema haya ni mambo ya mila mila. Ile madhabahu inasikia na inamchukua yule mtoto. Utaondoka na yule mtoto utampeleka kusoma Marekani, lakini yule mtoto yuko Machame. Na watu waliokabidhiwa kwenye madhabahu, haijalishi miaka inaenda mingi, haijalishi wanaenda mbali, haijalishi wanakuwa na exposure, always wataota wako vijijini kwao. Na ikiwezekana wataota maeneo yale yale ambapo zile madhabahu zipo. Kwa nini? Zile madhabahu zilisikia. Huyu mtumishi akazungumza na madhabahu akasema, maanake alikuwa na uhakika kwamba madhabahu inasikia. Na hii ni principle katika ulimwengu wa roho, ni both sides, kwa Mungu na kwa shetani. Vitu vingi shetani anakopi kwa Mungu. Ninakumbuka miaka kama 12 iliyopita, tayari nikiwa mtumishi, tayari na hudumu, siku moja nimelala, ghafla nikaona mzee kwenye ndoto kanitokea usiku. Nikamwota yule mzee, nikimwangalia yule mzee anafanana sana na babu yangu mzaa baba. Alafu yule mzee akasema, kama unataka kufanya mambo yako fanya, lakini usithubutu kugusa madhabahu zetu. Akaniambia ninakupa onyo. Alafu akapotea. Alafu nikashtuka kwenye ndoto. Na nakumbuka kipindi hicho nimetoka kuhudhuria semina sehemu zinazungumza kwa habari ya madhabahu. Kwa hiyo ninaomba kweli kweli kwa habari ya madhabahu za kwetu. Nilivyoota ile ndoto nikamwangalia nikasema huyu sio babu yangu. Lakini baada ya kuota ndoto nikajua huyu ni baba wa babu yangu. Nikauliza baba, nikamwambia nipe habari za huyu, akanipa habari zake, zilikuwa matata sana.
Akaniambia ile Ukinga nzima mgonjwa yoyote wa kichaa alikuwa akishindikanika, huyu jamaa akifika tu pale dakika 3 kashaondoka mzima. Ndani yake madhabahu zilishtuka, kuna mtu anafanya maombi na kuna madhabahu zinatakiwa kuvunjika, ngoja tuende tukampe warning. Manake madhabahu kuna kitu kilishasemwa kwenye hiyo madhabahu. Ukoo mzima ulishawekwa kwenye ile madhabahu. Wewe Sunbella ni nani unayetaka kutoka sasa hivi? 12 years ago. Kwa ukiona mtumishi wa Mungu anasema madhabahu sikia. Manake alikuwa anajua na anauelewa mzuri katika ulimwengu wa roho kwamba hizi madhabahu zina masikio. Sasa madhabahu ya kwenu pia imezungumziwa, kuna maneno imeambiwa. Kuna madhabahu zimetamkiwa kwamba kwenye huu uzao wetu hawa watoto hawataweza kuacha pombe yoyote kwenye huu uzao. Ile madhabahu ina save. Unashangaa, unafunga siku 40, siku ukifungua unafunga ili uache pombe. Siku ukifungua ukiona tangazo tu kwenye TV, kwenye koa paka nawasha. Nijitie moyo kamoja tu aka. Mungu ni Mungu wa rehema. Unarudi kule kule. Naona mpiga matarumbeta anacheka, naona kuna sehemu nimemgusa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii inakupa assignment kubwa sana ya kuanza kuangalia madhabahu za kwenu zimetamkiwa mambo gani. Na nitakuelekeza kwenye hizi series namna gani ya kujua vitu vilivyotamkwa kwenye madhabahu yenu. Tukimaliza hii series utakuwa tayari una majibu ya vitu gani ambavyo vimesemwa kwenu ili tujue namna ya kushughulika navyo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kitu cha pili alichokisema huyu mtumishi, anasema basi mtu yule akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema. Hiyo tumeiangalia namba 1, akasema. Namba 2 anasema madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi. Alafu akasema angalia. Andika namba 2, angalia. Namba 1 akasema. Namba 2 angalia. Haongei na mtu, anaongea na madhabahu. Anamwambia angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi. Ukisoma hili andiko kwa jicho la kinabii unaweza ukaelewa kwa upana sana. Kumbuka huyu mtu ambaye ni mtu wa Mungu, he was a prophet. Na sifa mojawapo ya prophet ni uwezo wa kuona mbali, ability to see the future. Sasa ukimwangalia huyu prophet anazungumza na madhabahu, alafu anaiambia ile madhabahu, angalia mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi. Anamwambia angalia mtoto atazaliwa, sio anazaliwa. Anamwambia angalia mtoto atazaliwa. Manake ni nini? Manake katika ulimwengu wa roho huyu mtumishi wa Mungu alikuwa ana communicate lugha kubwa sana na ile madhabahu, kwamba njoo kwenye ulimwengu wa roho, alafu ukiwa kwenye ulimwengu wa roho twende kwenye future. Tukifika kule kwenye future kuna mtoto utamuona anazaliwa. Alikuwa haongei tu maneno ya kawaida, ndio maana akaiambia madhabahu angalia. Haiambii angalia hapo, anaambia angalia mtoto atazaliwa. Maanake anaiambia madhabahu, sikiliza, mimi ninajua kwamba mimi nina uwezo wa kwenda kwenye future katika ulimwengu wa roho, lakini hata wewe madhabahu ninajua una uwezo wa kuona future kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kwa sababu una uwezo wa kuona yajayo, Na mimi na uwezo wa kuona yajayo. Sasa twende katika ulimwengu wa roho, na tukiangalia katika ulimwengu wa roho, nataka uone hichi ninachokiona. Kuna mtoto atazaliwa na huyo mtoto anaitwa Yosia. Kwa sifa ya pili ambayo unaiona ya hii madhabahu ni uwezo wa kuona. Madhabahu hii haina uwezo tu wa kusikia, lakini hii madhabahu ina uwezo wa kuona. Na haiwezi tu kuona kinachotokea wakati huo, ina uwezo wa kuona future. Hujawahi kuona wakati watu wanaombewa alafu mapepo yanapanda, anasema huyu hatuwezi kumwachia kwa sababu huyu ni mtu mkubwa. Umewahi kuona hicho kitu? Wanasema huyu hatuwezi kumwachia kwa sababu huyu mtu ni tajiri. Nini ambacho kimefanyika? Madhabahu zimechungulia future ya huyo mtu, ni zikaona ukuu wa huyo mtu. Baada ya kuona ukuu wa huyo mtu, zikarudi zikaanza kumbana kabla hajafikia kwenye hiyo hatima. Manake kumbe wakati mwingine tumekaa majumbani tunaweka vikao, alafu madhabahu za kwetu zinasikia kile ambacho tunakipanga. Panga kwa habari ya 2020. 2020 nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi. Madhabahu ya kwenu nakwambia subutu, hutujui. Wakati mwingine unaweka plan juu ya hilo jambo, kwa sababu madhabahu zinaweza kuangalia future. It's according to the word of God. Nimesoma. Unaweka ule mpango wako, zile madhabahu zinaenda zinaichungulia future ya huo mpango ulionao, zinaona huo mpango unatekelezeka na utafanikiwa, zinaenda kuleta confusion. Kwa wanahakikisha huo mpango haufanyiki. Nilipokuwa nasoma haya, nikasimama nikasema, enyi madhabahu za upande wa Kyando, ninawapiga upofu kwa habari ya mipango yangu. Kaambia kama hamjawahi kuwa kiziwi this time concerning my plan, hamtasikia chochote. This is very dangerous, very dangerous. Watu wengi wanaongelea kwa habari ya monitoring spirit, hawaelewi monitoring spirit nini. Monitoring spirit ni madhabahu, kwa sababu ina uwezo wa kukufuatilia leo mpaka kesho yako. Ndio maana kuna watu wengine unashangaa umekaa huko chumbani uko peke yako, lakini unahisi kuna mtu mwingine. Yaani unahisi kuna kauwepo. Kauliza, kuna watu wengine hawataki kuzima taa. Sijui wanafikiri pepo wanaogopa taa. Kilala taa, taa iwaki. Kuna presence wanaisikia, wanahisi, hawaoni kitu, lakini wanahisi kuna kitu ambacho kina move around. Na ukipambana na hivyo vitu, ukaanza kusema kwa jina la Yesu, chochote ambacho kiko kwenye hichi chumba na kiharibu, hauwezi kufanya kitu kwa sababu utaiharibu ile, afu kesho itakuja nyingine. Ni lazima kudili na ile madhabahu ambayo imeituma kile kitu. Sasa ona kinachotokea. Angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia. Na juu yako, anamwambia sasa madhabahu, na juu yako atachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako. Sikiliza, nani alikuwa anafukiza uvumba pale? Umeona anazungumza na mfalme.
Hazungumzi na mfalme, anazungumza na madhabahu. Na yeti mfalme yuko pale anafukiza uvumba. Na aliyekuwa anafukiza uvumba lazima alikuwa awe kuhani. Kwa pamoja na kwamba alikuwa mfalme, lakini alikuwa anakuwa qualified kama kuhani. Anaiambia madhabahu, sikiliza, na wanaofukiza uvumba juu yako watachinjwa. Na yeti anayefukiza uvumba yuko pale, lakini haongei naye. Hii ni level ya juu sana ya vita ya kiroho, ambapo hauongei na adui yako, unaongea na madhabahu ya adui yako. Ukikutana naye mchawi asubuhi, unamkaribisha na kahawa, unamnunulia na vitumbua visivyochanganywa na unga wa mahindi, mnakunywa, alafu unamwacha anaenda, alafu usiku unapambana na madhabahu yake. Mchawi akikuona asubuhi anasema this man is dangerous. Ukimkaribisha chai hanywi. Ukimwambia ubarikiwe, mchawi hapa nimelaaniwa. Lakini ogopa mchawi, ukimfuata ukamwambia nimeshakujua wewe, hunitishi tena, mchawi anajua this is a failure. Yaani huyu hajui principle. Nampenda huyu mtumishi wa Mungu, alikuwa ana upeo wa juu sana. Anamuona kuhani anafukiza kwenye ile madhabahu, but ameconcentrate kuzungumza na madhabahu, anamesikiliza madhabahu. Sasa umeshamuona yule mtoto anayezaliwa kutoka kwenye uzao wa Daudi, akija huyo mtoto atachinja makuhani wako wote wanaofukiza uvumba juu ya madhabahu. Mfalme anazidi kufura. Maana sikiliza, wakati anaongea mfalme yupo anasikia. Kwanza umekuja bila kunisalimia, huna adabu. Lakini cha pili, at least ungezungumza mazuri, lakini kuna kitu ambacho naona unafanya, unazungumza tena kibaya na unanitabiria mimi kifo kwenye hii madhabahu. Lakini mimi mfalme, kwa sababu ni kuhani wa madhabahu, ninaielewa lugha yako sana unayoitamka juu ya madhabahu, na hii lugha ni hatari mno mno kwenye madhabahu yetu. Ona kilichotokea. Nisomee mstari wa 3.
Mstari wa 3. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana. Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika.
Sikiliza. Anasema akatoa ishara pale pale, akasema na hii ndiyo itakavyokuwa ishara, madhabahu itapasuka alafu majivu yatamwagika. Sasa ninajua wanatheolojia wengi wanaweza wakasema mtumishi alichokuwa anazungumza hakuwa anazungumza na madhabahu, alikuwa anazungumza na mfalme. Okay, naweza kukubaliana na wewe, lakini ngoja tuone kwa habari ya ishara. Maana alichokuwa anazungumza nacho ndicho kinachotakiwa kurespond, si ndio? Biblia inasema wakati huo huo akasema kuna ishara itakayotokea. Kitu cha kwanza, madhabahu itapasuka. Alafu madhabahu ikipasuka, majivu yatamiminika. Kwangu mimi nilipokuwa nasoma kwa jicho la kinabii nikaelewa kwa nini madhabahu ilivunjika. Madhabahu ilipata nafasi ya kuona yule atakayeua makuhani juu yake. Walipoenda safari ya kiroho, akaenda akamuona Josia, alafu akaona Josia atakavoua wale makuhani juu ile madhabahu. Alivyorudi pale, ile madhabahu ilishindwa kuhandle ile pressure, ile madhabahu ikapasuka. Nisikilize. Hivi unajua, as I'm talking to you right now, Kama kuna madhabahu za ukoo wenu sasa hivi zina pressure isiyokuwa ya kawaida. Hapa nikisema to prove, you see, utashangaa jirani yako anapopiga kelele hapo. Tuachie madhabahu yetu. They know what I'm talking about. Altars zina foresee. Altars zinajua kwamba wewe ni Josia kwenye ukoo wenu, kwamba kuja kwako wewe kuna madhabahu zitaenda kuvunjika kwenye ukoo wenu. Madhabahu zenu zinajua kwamba kuja kwako kuna makuhani wataenda kufa. Ndio maana nakwambia wajanja wanaojua vita ya kiroho hawaui wachawi, wanavunja madhabahu. Alafu makuhani watakufa juu ya zile madhabahu. Alivyokuwa akiendelea vile, Biblia inasema ghafla ile madhabahu ikapasuka. Ile madhabahu ilivyopasuka, majivu yakamwagika. Mfalme akiwa pale pale juu, kashika chetezo chake kile anafukiza ubani. Alivyoona madhabahu imevunjika, imepasuka, yule mfalme akakasirika. Biblia inasema akanyosha mkono kumkamata yule mtumishi wa Mungu. Aliponyosha mkono kumkamata mtumishi wa Mungu, mkono ukakatika. Ndio nakwambia ni hatari sana kucheza na watu wanaojua kucheza na madhabahu. Ukimwona yule mtumishi wa Mungu hahangaiki na mfalme, alikuwa anahangaika na madhabahu. Na alipoanza kuhangaika na madhabahu, mfalme akataka kurespond. Mfalme akataka kumpiga, kumkamata. Alipotaka kumkamata yule mtu wa Mungu, Biblia inasema ghafla mkono wa yule mfalme ukakatika. Ndio maana piga madhabahu za kichawi, wakijaribu kuja kukufata hawana mikono yao. Ndio maana maombi ya kuweka majina ya wachawi, afu unasema wewe Juma die, wewe Alpha die, ni utoto. Hao waga wanakufa wenyewe, hata taarifa hatuna. Siku moja niliitwa kufundisha kwenye fellowship moja. Kwa kabla ya neno wakawa na maombi kama sisi hapa tulivyo. Alafu ikaletwa prayer point. Yule kiongozi wa fellowship akasema sasa leo ni siku ya kutangaza rambirambi day, kifo day kwa ajili ya wachawi wote mtaani kwako. Akasema tunaenda kufanya haya maombi, na baada ya kufanya haya maombi kuna wachawi watadondoka kama kuku, watu wame. Kwa hiyo kuna maombi anafanya afu unataja jina la mchawi unayemjua. Unaweza ukashangaa limetajwa jina lako pale. Kwa unataja jina, mnasema kufa, kufa. Alafu baada hapo amen, amen. Imekuwa maana yake wachawi wafanyaje? That's not a principle. Yule mfalme aliponyosha tu mkono wake, Biblia inasema ule mkono ukakatika. And I like it. Baada ya ule mkono kukatika, yule mfalme akajua kwamba huyu mtu madhabahu yake ina nguvu kuliko madhabahu yangu. Ona anachokisema, akamwambia niombee kwa Mungu wako. Mchawi ambaye ni kuhani wa Mabaali amebadilisha prayer point. Anaanza kuomba maombi kwa yule Mungu wa mtumishi wa Mungu. Sio kwa sababu kapigwa, ila kwa sababu kuna kitu kimetokea kwenye madhabahu yake na kajua kuna Mungu anaishi. Akamwambia hebu niombee, nisaidie. Yaani hapa sina namna. Najua nilikuwa nafikiria hapa ndo kuna tofauti wa watumishi wa Mungu. Mimi hapa ningefanya kama yule mtumishi. Ningechukua, ningemwombea mkono ungerudi. Ila mimi kuna watumishi, kuna wanangu ninawajua.
Wangemwambia nitafute kwa gharama zako. Lakini akachukua ule mkono akamrudishia. Alipomrudishia akaondoka. Kitu ninachotaka ufahamu, madhabahu zina masikio, madhabahu zina macho. Unapoamua kuja kwa Kristo, unapoamua kuokoka, unaingia kwenye vita ya kiroho. Unatakiwa kuwa matured namna unavyopigana hizo vita za kiroho. Ndio maana nimesema Jumapili iliyopita tumeandikisha majina ya watu ambao wamesumbuliwa na nguvu za giza, kwa sababu wakati mwingine sio tu maombezi, ila wanahitaji neno la kuwafungua. Mindset zao lazima zibadilike. Ndio maana mtumishi alikuwa anazungumza, tuna kazi kubwa, tuna kazi ya kuwatrain walimu. Sio tu kuwatrain walimu, lakini kuwapa nafasi ya kuhakikisha ule walimu wao unafanya kazi. Mgeukie jirani yako muulize, wewe kwenu madhabahu zinasemaje? Hivi unajua kuna watu kwao kuna madhabahu za poverty. Yaani huyu mtu ukimvalisha suit, ukamweka kwenye BMW, akashuka kwenye mlango wa dereva, watu wakimwangalia wanasema sio ya kwake. I'm not joking. Yaani ukafanya vyote hivyo, lakini watu wakaangalia wanasema huyu sio ya kwake. Na hawakujui, hawajawahi kukuona. Lakini ndani yao ile madhabahu inazungumza kwamba huyu hawezi kufika huko. Wewe nakwambie, kuna madhabahu zinatamka utajiri kwenye maisha ya watu. Na hizo madhabahu zinazotamka utajiri kwenye maisha ya watu, unaweza ukawa huna hata laki, lakini watu wanakuja kukopa 600,000. Na ukimwambia sina, mnagombana. Hakuamini jamani, ilichoyo sana hii. Manake kuna supernatural ability iko nyuma ambayo inazungumza kabla ya wewe kufika. Kuna siku moja nilikaa na kesi mkaka na mdada. Huyo mkaka alifika paka anataka kwenda kwa kujitambulisha kwa huyo dada, alafu ghafla akabadilika. Nikamuita ofisini, nikamuuliza ni nini? Akaniambia mtumishi, yani I'm so worried. Nikamwambia nini? Akaniambia this girl, she's so beautiful inside na outside, to the extent kwamba ninajiona simuwezi. I'm so worried. Na ni mkaka ambaye anajiweza. Yaani imagine uzuri ambao ungetakiwa kumsaidia kuingia kwenye ndoa ni uzuri ambao unamtoa asiingie kwenye ndoa. That's an altar. Anasema the way she is, I'm so worried. Manake nini? Kwa huyo binti kuna altar imesimama. Inasema kwenye mambo mengine yote it's okay, lakini kwenye marriage hawezi kuvuka. Na nisikilize, kwa sababu madhabahu ina uwezo wa kuona kwenye future. Manake kinachotamkwa kwenye madhabahu ya kwenu kinakuwa kwenye time frame. Usifikiri madhabahu ya kwenu inaweza ikahangaikana na wewe kwenye eneo lako la kupata kazi wakati bado uko sekondari. Manake linalotamkwa kwenye hilo madhabahu linashikwa kwenye majira. Wanajua itakapofika muda huu huyu mtu atahitaji kazi. Kwa kwenye muda huu na miaka hii muhakikishe huyu mtu apate kazi. Wanajua miaka hii ndo miaka ambayo huyu mtu atatakiwa kuwa na watoto. Ndio maana wakati mwingine sio mambo ya kufurahia. Kuna age ambayo ni vizuri ukawa na mtoto, utamlea ukiwa na nguvu. Shetani anajua hivyo vitu, he's very smart. Nisikilize, kuna hela na muda ambao unatakiwa kuwa na hela ukiwa kijana, kuna namna utaenjoy hizo hela. Ukipata hela una miaka 60, utashangaa hata kula nyama sijui kuna acid, unaambiwa acha. Unataka kufunga nyumbani kwako AC, wanakuambia una asthma, hutaki kukaa kwenye baridi. Shetani anajua hiyo time frame. Kwa hiyo anacheza na majira. Ndio maana ukiona ni wakati wa kitu unachokideserve na hicho kitu haukipati, pambana. Acha ule ujinga wa kusema ninamwachia Mungu, na Mungu ameshakuachia wewe. Pambana, pambana, kwa sababu hicho kipindi kikipita, hata ukikipata hautakifurahia. Kila kipindi kwenye maisha kina umuhimu wake. Kipindi cha mtu kuwa single, you need to enjoy your singleness. You need to enjoy it to the maximum. Ukishaolewa kuna vitu tofauti vinatakiwa vikutokee. Unatakiwa kuenjoy your marriage. Hauwezi kutoka na ule usingo wako ukaingia nao kwenye marriage. Ukishaolewa mnashare remote moja, hata kama unataka kuangalia channel nyingine. It's a sacrifice. Ukiolewa kipindi cha kabla hujawa na mtoto, you need to enjoy hicho kipindi. Akisha kuja mtoto, wakati mwingine unataka kupumzika, mtoto yuko juu ya pua. Wenye watoto wanaelewa. Ndio maana kama ulikuwa huwezi kufunga na kuomba na kujitia moto vizuri kabla hujawa na mtoto. Kila kipindi kina wakati wake. Kwa hiyo shetani anachofanya wakati mwingine anakukamata tu kwenye majira na nyakati. Alafu akikukamata kwenye hayo majira akakuachia baadaye, hata ukivipata haviwezi kukusaidia. Tunataka tudili na hizi madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi Jumapili zetu sio za mchezo mchezo. Mwambie mwenzako sio za mchezo mchezo. Yaani ukitoka kichwani kuna neno limekaa, na siku ya maombezi kuna kitu Mungu amefanya kwenye maisha yako. Simama hapo ulipo. Leo nimeanza kama kamsingi, lakini next Sunday tutajifunza namna ambavyo zinafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Na unaweza kujuaje madhabahu ya kwenu inakupiga kwenye eneo gani? Utajua. Vitu vyote Mungu ameshaviweka kwenye maandiko. Kwa hiyo tutaenda kujifunza kwa upana. Alafu tukishajifunza tutaenda kuomba. Mungu akitupa neema, kama tutakuwa tuna muda pia tutaingia kwenye prophetic. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kulijenga kanisa kwenye msingi wa kinabii. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kulijenga kanisa kwenye msingi wa neno. Hatulijengi kanisa kwenye msingi wa deliverance, no. Hatulijengi kanisa kwenye msingi wa miujiza, no. Tunalijenga kwenye msingi wa neno. Vingine vyote vitakuja baada ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unakuwa unafanyia kazi hivi vitu ambavyo tunakufundisha, ninaamini Mungu ataenda kufanya kitu kikubwa kwako. Amen. Hebu fungua kinywa chako, mshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake, mshukuru Mungu kwa ajili ya huo ufunuo. Na popote ambapo unatutazama ukiwa nje ya nchi, ukiwa kwenye mikoa mbalimbali, mshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya haya madhabahu ambayo unayaweka wazi, maana umetuma neno lako ili uweze kutuponya, umetuma neno lako ili uweze kutuhuisha. Omba, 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 omba. Omba. Omba, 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 omba. Kuna wengine unaweza kama umeiona madhabahu tayari inayoinuka kwenu, inayoinuka kwenye familia yenu.
Hayo mambo yote yaweze kuisha.